Hello guys, habari, mambo vipi? It's SMB again here in Sales Machine Course, na nao tunaenda kuangalia section muhimu sana ya prospecting. Prospecting. Kwa lugha fulani hivi tunaweza tukasema ni uwindaji, unamuinda mteja au kumtafuta mteja. Kwa kifupi ndio prospecting. Sawa? Tayari tumeshatazama mambo ya msingi na muhimu ili kuweza kufanikisha mauzo, na tulisema kwamba ili uweze kuuza lazima uwe na bidhaa ambayo inahitajika sokoni. Lazima uwe bidhaa ambayo inahitajika sokoni na uweze kuiuza ikiwa katika namna ambayo wateja wanaiprefer. Tukatoa mifano miwili mitatu, lakini mfano mwingine, mfano naweza kutoa ni kwamba mfano katika hizi kazi zetu, haya maudhui kama hii kozi, content ya hii ambayo naitoa hapa, kuna mwingine anapendelea aipate katika mtindo huu wa video, mwingine anapendelea kuipata katika mtindo wa kitabu, sawa? Mwingine atapendelea kuipata katika mtindo labda wa live, kwamba yeye kitabu, video na nini haridhiki nazo mpaka akutane na mimi moja kwa moja ili aweze kupata content. Kwa hiyo it's all about preference. Mteja anataka kupata bidhaa katika mtindo gani? Kwa hiyo hiyo nayo ni kitu muhimu sana. Na ndio maana utakuta kuna mfano sabuni, kuna sabuni ya maji, sabuni hiyo hiyo, brand hiyo hiyo same, lakini ipo pia ya kipande, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu kuna mteja ana prefer zaidi kutumia katika mtindo wa kipande, mwingine ana prefer kutumia katika mtindo wa maji. Kwa hiyo unampa mteja kitu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo baada ya kuwa na bidhaa ambayo umejiridhisha kwamba inahitajika sokoni na inaenda kutatua tatizo, inaenda kufanya transformation, inaenda kuleta mabadiliko kwa mteja, kitu kinachofuata ni kumtafuta huyo mteja yuko wapi. Hii ni sehemu muhimu sana ambayo hata kama una bidhaa nzuri kiasi gani na umethibitisha kwamba inahitajika, ukiikosea sehemu hii hautouza, kwa sababu ili uuze lazima umpate mteja, sawa? Kwa hivyo lazima uwe na mbinu za kumtafuta mteja, sawa. Sasa jambo unalotakiwa kujua kwanza, wateja ni watu kama sisi, ni watu kama sisi au watu kama wewe, kama mimi, sawa? Na hawa wateja kutokana na yale mahitajio yao au kutokana na ile solution yako, sawa, wanakuwa categorized katika namna fulani. Mfano, najua hapa nazungumza na watu wengi wanaodili na mambo ya product za labda za afya. Naweza kutumia lugha hiyo kwa ujumla, product za afya. Be it unatibu sukari, unatibu pressure, unatibu PID, unatibu sijui kitu gani, unatibu magonjwa ya ngozi, mengine yote nazungumzia kwa ujumla, unatatua tatizo katika sekta ya afya, sawa? Kwa hivyo mfano mdogo tunaweza tukasema labda wagonjwa wa sukari, sawa? Ikiwa wewe katika solution zako unazoziuza ni kumsaidia mgonjwa wa sukari labda kupona sukari, si ndio? Tunasema wewe niche yako ni wagonjwa wa kisukari, that is your niche, si ndio? Au wewe unatibu, unawasaidia wagonjwa wenye pressure wapone pressure, wapone ule ugonjwa wa pressure. Kwa hivyo your niche ni wagonjwa wa pressure. Au wewe unasaidia kina dada ambao wanasumbuliwa na hiyo inaitwa PID, si ndio? Kwa hivyo wewe niche yako ni wagonjwa wa PID, hao kina dada, hao watu ambao wana hizo sifa za kuwa na huo ugonjwa, si ndio? Mfano ugonjwa wa pressure labda. Of course kuna wagonjwa wa pressure ambao ni wadogo, yani vijana, lakini tunajua kwamba wagonjwa wengi wa pressure ni watu wazima, sawa? Sasa katika kutafuta wateja lazima ujue kwamba vijana wanapatikana wapi, watu wazima wanapatikana wapi. Ukienda sehemu ambako wanapatikana watu wazima na product ya vijana, hautopata wateja wako. Ukienda sehemu wanakopatikana vijana na product ya watu wazima, hautopata wateja wako. Kwa hivyo kwanza, baada ya kujua mteja wako ni nani, kwa sababu wewe baada ya kuwa na product tayari una ile persona ya nani, ya yule mteja wako. Mteja wako ana sifa zipi, anakuwaje, si ndio? Labda umemcategorize kwa upande labda wa sex, si ndio? Labda mteja wangu ni jinsia fulani, gender, labda male. Kwa hiyo okay, wagonjwa wangu ni male. Labda wagonjwa ni female, sawa? Yes, unajua wagonjwa wako ni female, sawa. Kwa hivyo ushamcategorize mgonjwa wako ni mtu wa aina fulani. Kitu swali lingine linalofuata ni je, Watu wa aina hii mara nyingi wanapatikana wapi? Mara nyingi wanapatikana wapi? Mfano, unaweza ukasema labda wagonjwa labda watu wazima, unatibu pressure, na pressure tumesema kwamba mara nyingi inakuwa ni watu wa kuanzia umri fulani, labda miaka 45 au miaka 50 na kuendelea. Sasa watu wa miaka 50 na kuendelea nawapata wapi katika jamii? Tukianzia labda mtandaoni, tuanzie mtandaoni ambako wengi wetu huwa watu watumia mitandao kwa ajili ya kutafuta hawa wagonjwa. Tunajiuliza watu wa aina hiyo miaka 50 wanapatikana wapi? Je, wako TikTok? Je, wapo YouTube? Je, wako Facebook? Wako Twitter? Wako LinkedIn? Wako WhatsApp? Wako wapi? Si ndio? Lazima tujiulize hilo swali. Ukishajua kwamba wagonjwa wa aina hiyo wanapatikana katika mtandao fulani, mara nyingi huwa wanapatikana katika mtandao fulani, basi na wewe inabidi uende ku hang out katika ule mtandao wao, kwa sababu wagonjwa wako wapo kule. Si umeelewa eh? Hapo nazungumza kwa upande wa mtandaoni. Mfano bidhaa yako ni ya vijana, tayari inabidi ujue kwamba maeneo gani ya vijana, maeneo gani mara nyingi huwaga ndo vijana wana hang out huko mtandaoni. Sawa eh? Najua wengi wetu tunatumia zaidi of course Facebook kutafuta wateja, na bahati nzuri Facebook ni mtandao au ni jukwaa la muda mrefu, ni social media yenye muda mrefu, lakini vile vile imeweza kutusaidia. Kuna hivi vitu labda Facebook groups, si ndio? Au Facebook pages, si ndio? Sasa mfano Facebook groups utakuta kuna magroup maalum ya watu wa aina fulani. Sawa. Mfano mimi kuna kipindi fulani nilitaka kuuza bidhaa fulani za ugonjwa wa sukari kwa soko la Marekani. Ukiingia tu Facebook ukisearch diabetes groups, zinatokea hapa diabetes groups, na ambazo unaona kabisa zingine za Marekani zinaonekana kabisa, zingine za nchi gani, nyingine na nchi gani. Yaani magrupu hayo yapo. Kwa hivyo unasema kwamba okay, kwa soko ambalo nalilenga wateja wangu wengi watakuwa katika kundi hili hapo. Kwa una select labda diabetic groups, unaingia katika ile group, unaangalia conversation, una hang out mule. Sasa kwa Tanzania pia sijafanya research, lakini naamini pia magrupu yapo ya watu fulani, labda mfano wagonjwa wa kisukari, kutakuwa unakuta kuna magroup. Katika yale magroup labda mtu aliyefungua anakuwa ana share elimu za mambo ya sukari, labda watu wanauliza maswali, labda information mbalimbali za ugonjwa, si ndio? Na wengine wana share labda mafanikio yao, kwa maana labda wamejitahidi, wameweza kujitibu, unaona wameweza ku reverse diabetes, wamekuwa wazuri, wamekuwa hali nzuri zaidi kuliko ile ya mwanzo na nini na nini. Kwa hivyo kwa ujumla haya ni maeneo ambayo aina fulani ya wateja wanapatikana. Nadhani unaelewa vizuri, si ndio eh? Haya, umeshajua labda mimi wagonjwa wangu, kundi langu ambalo nalilenga kwa ugonjwa huu ambao nautibu labda ni kina mama. Inabidi ujue kina mama wanapatikana wapi. Sawa, sasa ukisema kina mama, of course inaweza ikawa labda pana sana, lakini ukisha categorize unakuja kugundua kwamba okay, katika group fulani nitapata aina hii ya watu. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hivyo umemtambua mteja wako kwanza kwamba kwa hii solution ninayoiuza kwa tatizo hili, mteja wangu atakuwa ana sifa ABC, atakuwa wa ajenda hii, atakuwa na umri huu, atakuwa hivi na vile. Baada ya kuwa umeshajua hayo, kinachofuata ni kujua aina hiyo ya watu wanapatikana wapi. Kwanza mtandaoni, hadi sasa tunazungumzia mtandaoni. Je, kama ni mtandaoni, kama ni Facebook, unaangalia katika magrupu ya Facebook, aina hiyo ya watu wapo. Mfano wagonjwa wa pressure, group la wagonjwa wa pressure, kama lipo itakuja group la wagonjwa wa pressure. Group la wagonjwa wa cancer, labda Facebook group litakuja kama lipo. Unaona, kama ni ugonjwa wa sukari labda unaweza ukapata group lake lipo. Ina maana those are places ambazo aina hiyo ya wateja, aina hiyo ya watu ambao wewe unatatulia matatizo yao wanapatikana huko. You understand? Yes. Haya, labda unasema okay, labda umetoka mtandaoni sasa unataka physically, hawa watu wanaweza kuwa wanapatikana wapi? Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nimewasiliana naye, tukawa tunazungumza kuhusiana na wagonjwa wa sukari. Nikawa nampa mbinu kwamba wewe kwa hili kundi la wagonjwa hawa, kwanza ni watu wazima, wengi ni watu wazima, alafu wana uwezekano mkubwa tu wakawa hawapatikani mtandaoni. Of course Wapo wanaopatikana mtandaoni wengi tu wagonjwa wa sukari, unaweza ukawapata huko, lakini pia kuna makundi mengine hayapatikani mtandaoni. It's either hawajui hayo mambo ya mtandao au wana mambo mengi, hawana muda na mtandao. Unajua kuna watu ambao wako vizuri, yani hawana muda na mambo ya mtandao. Mtandao ni unawapotezea muda. Kwa hiyo hawana muda, lakini ni wagonjwa wa sukari. Sawa. Je, hawa watu unapata wapi? Na wewe unataka kwenda kuwasaidia. Sawa. Nikamwambia mfano kwa wagonjwa wa sukari haraka haraka katika haya mahospitali, kuna kuwaga na clinics, kuna kuwaga na clinics kwa ajili ya wagonjwa fulani. Mfano I remember nilipata taarifa kuhusiana na hospitali fulani ya rufaa, sitoitaja hapa Dar es Salaam, kwamba kuna clinic siku fulani ya wagonjwa wa sukari. Ina maana katika ile clinic wagonjwa wa sukari wanakusanyikaga pale. Wewe kama mtaalamu au mtatuzi wa shida ya sukari, ina maana lazima ujue hizi events kwamba okay, wagonjwa wa sukari katika hospitali fulani waga siku fulani wanapatikana. Unaenda pale, wanatokea pale. Kwa nini unaenda? Kwa sababu pale ndiko wateja wako walipo. Unaenda kutokea sehemu ambako wateja wako walipo. Unatokea katika hiyo event. Sawa eh? Haya. Mfano hapa nimeongelea hospitali kwa ujumla, lakini kuna kuwa na clinics maalumu za wagonjwa wa sukari. Kuna madaktari, ma specialist wamefungua clinics zao maalumu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ugonjwa wa sukari. Si ndio? Yes. Kwa unakuta unaenda katika hizo kliniki kwa ajili ya kukutana na hao wagonjwa. Namna yote ile. Mfano unaweza ukaenda kutega kwa design fulani ili kuweza kupata interaction na wale wagonjwa, au kama kuna events fulani zinazofanyika katika hiyo clinics zinazokutanisha hao wagonjwa, unaenda kuulizia kuweza kupata taarifa za haki nani za hao wagonjwa. Hiyo inaweza kuwa ni mbinu vile vile. Tuko pamoja eh? Yes. Haya. Pia mfano kwa upande wa wagonjwa wa sukari, najua Tanzania kuna chama cha wagonjwa wa sukari. Sawa? Kuna chama cha wagonjwa wa sukari. Sijui kinaitwaje kwa ujumla. Lakini nasema ni chama cha wagonjwa wa sukari. Labda ndo hivi hivi chama cha wagonjwa wa sukari Tanzania kipo. Katika hiki chama kuna kuwaga na events. Kuna kuwaga na events. Lakini vile vile kuna kuwaga na mikusanyiko mbalimbali. Fika ofisini katika ofisi za chama hiki, nenda kapate taarifa mbalimbali za huu ugonjwa na hawa wagonjwa. Huwaga kuna vikao vao, labda wanakutana mara kwa mara. Fahamu, attend, tokea, wakujue, fahamika, interact nao, tengeneza mahusiano. Lengo nini? Lengo ni kwamba wewe unatafuta who is your prospect, ni nani ambaye ana probability kubwa ya kuja kuwa nani, kuja kuwa mteja wako. That is how you are looking for customers. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutafuta wateja. Sawa. Haya, mfano wewe unatatua matatizo ya kina dada, mambo ya uzazi. Bahati nzuri sasa kundi hili la kina dada, mambo ya uzazi, ina maana kwa umri wao huo wengi ni watu wa mtandaoni kwa sababu ni vijana. Watu wanao kina dada, I mean, kina kundi la wanawake wanaozaa ni wadogo wadogo kuanzia miaka 21, 22 hapo around 30, 32 huko, si ndio? Hili ni kundi ambalo kwa kiasi kikubwa linapatikana mtandaoni. Kwa hiyo ni bahati kwako kwamba umelenga kundi ambalo ukitaka kulitafuta mtandaoni unaweza kulipata kwa haraka sana. Sawa eh? Kwa hivyo hawa ni watu ambao wanapatikana mtandaoni. Nitakuja kueleza hapo baadaye kidogo jinsi gani sasa kuwavuta au kuinteract nao. Sawa? Lakini hili ni kundi ambalo unaweza kulipata mtandaoni. Na kundi lingine lolote, kulingana na bidhaa ambayo unaiuza, lazima ujue kwamba watu hao wanapatikana maeneo gani. Ukishajua maeneo ambayo wanapatikana, go there and hang out. Nenda huko, ka interact nao. Sawa? Ka interact nao. Kazungumze nao. Na unaweza ukawa umeenda lengo lako ku hear, ku feel their pains. Sawa? Kusikia maumivu yao. Sawa? Kujua kitu ambacho kinawanyima usingizi. Kujua kitu ambacho wanakihitaji. Sawa? Hii itakurahisishia katika messaging baadaye utakapotaka kuuza bidhaa yako sasa kwa ile kundi, the way ambavyo unawasilisha ule ujumbe, lazima unawasilisha ujumbe katika ile lugha yao, lugha ambayo wao wanaizungumza. Sawa eh? Katika lugha ambayo wao wanaizungumza. Tunaona vizuri? Yes. Kwa hivyo tayari umeshajua mteja wako ni nani, umeshajua mteja wako anapatikana sehemu gani. Katika mtandao, njia rahisi ya kumleta huyu mteja kwako, mojawapo ya kwanza ni kutumia kitu kinaitwa lead magnet.
Lead magnet. Kwa sababu lazima ujue moja katika mbinu au katika vitu unavyotakiwa kufanya ni kumleta ku deplatform. Sawa, deplatform. Kumhamisha huyu mgonjwa katika ile platform au huyu mteja wako mtarajiwa katika ile platform ambayo umekutana naye, kwenda naye katika platform ambayo mtakuwa mkiweza kuwasiliana kirahisi. Mfano, mtu ambaye umekutana naye Facebook na ana sifa za kuwa mteja wako mtarajiwa, unamtoa katika Facebook unamleta WhatsApp. Hii inaitwa deplatforming. Unamtoa mtu Facebook, unamtoa mtu katika platform moja kumpeleka katika platform nyingine, unamhamisha platform. Ulikutana naye Facebook, unamtoa Facebook, unamleta WhatsApp. Sawa eh? Sasa moja katika mbinu ni hii ya lead magnet. Lead magnet ni nini? Lead magnet ni content, high value content, ni content zenye thamani kubwa. Sawa? Ambazo unazitoa bure kwa mtu for the exchange of their contact, kwa mabadilishano ya mawasiliano yake. It's either email au namba yake ya simu au hiyo namba yake ya WhatsApp. Sawa? Nimetumia hii mbinu kwa ajili ya kupata watu wengi sana ambao wamenitafuta. Unatengeneza content zenye thamani kubwa, either ni kajitabu, ebook, sawa, kajitabu ambacho kina thamani kubwa kuelezea ile tatizo ambalo yule mlengo wako linamkuta. Of course kuna mbinu nyingine za copywriting itabidi uzitumie, mfano katika jina la kitabu ili liweze kuwa na ushawishi kwa yule mtu kuweza kutaka iko kitabu, sawa eh? Of course kuna mbinu za graphics itabidi uzitumie katika kudesign lile cover, na njia nzuri na nyepesi ni kumpata graphics designer, labda kumpata graphics designer akusaidie kufanya nini? Akusaidie kudesign cover la kitabu, sawa, kuja na jina ambalo linashawishi mtu, okay, kitabu hiki kinahitaji kukisoma, unaelewa vizuri. Lakini kitabu kinakuwa na content zinazoendana na ile tatizo ambalo wewe unalitatua. Mfano labda unatatua mambo ya pressure, wagonjwa wa pressure, sawa. Ina maana kama umeandika kitabu kidogo chenye taarifa mbalimbali kuhusiana na hili kundi, unaweka jina pale labda jinsi ya kujitibu pressure bila kutumia dawa za hospitali. Mfano tu, linaweza likawa si jina zuri. Linaweza likawa si jina zuri au you know, lakini nasema mfano, lazima utumie mbinu za copywriting kuja na jina ambalo litakuwa na ushawishi kwa yule nani, kwa yule mtu ambaye unamlenga. Kwa hivyo baada ya kuwa umeandaa kitu kama hiko, inaweza kuwa katika mfumo wa kitabu kama nilivyosema, inawezekana ukawa umeandaa katika mfumo wa video, sawa, kama hivi video ya information. Unaweza kuwa umeandaa katika mtindo labda wa audio, sawa. Baada ya hapo unatangaza, una run tangazo, sema bwana, nina kitabu ABC nimekiandika na kitoa bure, sawa eh? Kama unakihitaji nitafute kwenye namba hii. Sasa bahati nzuri WhatsApp na Facebook ni ndugu, wameungana, sawa eh? Kwa hivyo unaweza kukaweka pale namba yako ya WhatsApp, mtu akabonyeza ile WhatsApp button akaja WhatsApp moja kwa moja kwa ajili ya kuja kufuata hiko kitabu, sawa. Ambapo huyu mtu akija unamwambia save namba yako, of course naye utasave namba yake, utakuwa ameshakuja, alafu unampa kile kitabu. Hiyo inaitwa lead magnet. Lead magnet. Lead ni mtu ambaye anaweza kuja kuwa mteja, tunaita lead, sawa eh? Mtu ambaye anaweza kuja kuwa mteja. Magnet tunajua ni sumaku. Kwa hivyo lead magnet manake ni sumaku inayomuattract mtu ambaye anaweza kuja kuwa mteja baadaye. Kwa hiyo umetoa content fulani bure for free, si ndio? Lakini umepata mawasiliano yake ya yule mtu. Ambao hii pia maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba tayari umeshamqualify yule mtu kwamba huyu ni mtu ambaye anatafuta solution la hili tatizo. Kwamba kwa sababu kama mtu hana tatizo la pressure hataweza kukufuata eti umtumie kitabu cha pressure. Yeye haimuhusu. Kama atakuwepo watu wachache sana. Kama mtu hana tatizo la sukari hataweza kukufuata kuulizia, I mean kutaka hiko kitabu ambacho umeandika mambo ya sukari. Kama mtu ana uzito mkubwa atakufuata kwa sababu ana uzito mkubwa, kwa hiyo anataka kitabu ambacho umeelezea jinsi utakavyomsaidia au atakavyoweza kujisaidia kupunguza uzito. You see? Yes. Kwa hivyo kitendo cha kutoa lead magnet automatically unakuwa umequalify mtu kwamba tayari ushajua kwamba huyu moja kwa moja yuko interested na hili tatizo, na ndio maana amekuja kwa ajili ya kutaka nini? Kutaka kitabu au kutaka hii ebook au kutaka hii information. Sawa.
Haya, mtu, hiyo ni njia mojawapo nimesema ya kutafuta nini? Kumpata mteja. Mteja amekutafuta, amekuja. Sawa eh? Tuishie hapo kwa sasa hivi. Alafu labda njia nyingine inaweza ikawa tunaita social selling, kupitia kushare information mbalimbali za huo ugonjwa au za hilo tatizo ambalo unatatua. Sawa, unakuwa una share content, high value content kuhusiana na hilo tatizo, ambayo hii pia inakujengea authority sokoni katika market kwamba okay, you guy, you are very knowledgeable about this specific problem, kwamba wewe una elimu kubwa kuhusiana na hilo tatizo. Tarudi hapa. Unaona? Yeah. Kwa hivyo una share high value content ambazo zinakujengea authority sokoni, zinakujengea jina, zinakuposition sokoni kama mtaalamu labda kile kitu ambacho unafanya nini, kile kitu ambacho unakishare. Sasa changamoto ya njia hii ni nini? Changamoto ya njia hii kwanza, namba moja, ni njia ambayo itachukua muda mpaka watu waone content zako, na you all know kwamba kuna distraction kubwa katika mtandao, kila mtu atafuta attention katika mtandao. Kwa hivyo kuna kazi kubwa ya kuweza kupush content mpaka uweze kustand out, ujulikane kama mtaalamu katika hiyo niche yako. Sawa? It's possible, inawezekana, lakini inahitaji kazi kubwa. Uwe consistent katika kushare zile content, lakini vile ujue kwamba itachukua muda, labda sio miezi 2, sio miezi 6, labda sio mwaka, labda miaka 2 maybe, lakini itachukua muda. Lakini njia ya lead magnet, umeandaa kajitabu chako, umeandaa kozi yako, umeandaa anything, unaitoa bure, una run tangazo. Hii ni njia ambayo ina matokeo ya haraka. Utapata watu watakao kutafuta ambao wana interest na ile tatizo ambalo unatatua on the spot, papo hapo. Yani dakika ndani ya baada tu ya tangazo kurun, likianza tu kurun ndani ya muda mfupi watu watakutafuta. Maana vizuri? Yes, hiyo ni pia njia mojawapo ya kutafuta hao wateja kwenye mitandao ya kijamii. Sawa? Lakini njia nyingine kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba utatafuta kupitia katika magroups, labda magroup ya Facebook au magroup ya WhatsApp. Sasa itategemeana na niche uliopo, itategemeana na watu ambao unawalenga, kwa sababu kama wewe ni kijana, obvious magrupu mengi uliokuwa nao ni ya vijana. Sasa sitarajii katika hayo magrupu ya vijana ushare kitu kuhusiana na ugonjwa wa pressure alafu utarajia utapata watu wengi. Obvious kwamba watu wa ugonjwa wa pressure si wengi, si vijana, wengi ni watu wazima. Kwa katika hayo magrupu yako mengi wateja wako hawapo. Hii pia ni issue kwamba usije ukawakera watu kutuma matangazo ambayo hayawahusu. Sawa eh? Inabidi uangalie ile probability ya kutafuta ya kupata mteja wako katika kundi fulani ni ipi, then you just share there your content or anything, si ndio eh? Yes. Unless pawe na ruhusa maalum kwamba unaweza ukawa na share hivi na vile na vile anyway. Lakini kiufupi kwamba jitahidi kwenda pale ambapo wateja wako wengi wanapatikana. Jitahidi kwenda pale ambapo wateja wako wengi wanafanya nini? Wanapatikana. It's almost 22 minutes. Tuishie hapa, afu tutaendelea katika hii part ya prospecting katika video inayofuata.